Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo tunatakiwa tulifanye kuwa jepesi ni ndoa, kwani hakika ndoa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameliweka kuwa ni jambo jepesi lifanywe kwa wepesi. Lakini baadhi yetu tumezichukua ndoa tukazitia uzito na ugumu. Mtu akija kuposa au akija kuposwa, yanafanywa mambo makubwa yenye gharama kubwa. Mtu anapotaka kuolewa, harusi inakuwa kubwa yenye gharama kubwa. Hii imepelekea mpaka baadhi ya vijana wamekuwa ni wazito katika kuoa au kuolewa. Tuweke ndoa zetu ziwe nyepesi, ili vijana wetu wasikae bila ya wake au waume. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema inna min yumni almar'at, kwa hakika mwanamke mwenye baraka, taisiru khitibatiha, ni yule ambaye uchumba wake, posa yake inakuwa nyepesi kabisa, haina mambo marefu. Wataisiru sadaqiha, na yule ambaye mahari yake yanakuwa mepesi, sio kuambiwa mahari makubwa. Wataisiru rahimiha, na yule ambaye kuzaa kwake kunakuwa kwepesi. Ndugu zangu katika imani, Muislamu wa kweli ni yule ambaye anaufanya uchumba, posa kuwa nyepesi. Mtu anataka kuja kuposa, anasikilizwa, anakubaliwa, yamekwisha. Sio mpaka ulete hiki, ufanye hiki, ualike hawa, ufanye mambo marefu yasiyokuwa na sababu. Na Muislamu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni yule ambaye mahari yake anakuwa mepesi. Lakini sisi leo mtu ataka kuoa, atakiwa dhahabu, atakiwa fenicha, atakiwa mamilioni, atakiwa na nyumba, atakiwa vitu kama kwamba mtoto wa kike auzwa. Na yule ambaye kuzaa kwake ni kwepesi, yani mwanamke ambaye hakatai kuzaa. Kuna baadhi ya watoto wa kike hawataki kuzaa. Mtu akishazaa kijitoto kimoja viwili, yeye sijui sitoweza kuwasomesha, wewe watoa riziki. Ikiwa panya na paka wana watoto 20 na Allah awapa riziki, kuku bwana ana watoto tele wamemzunguka na wote wapata riziki zao. We mwanadamu akataa kuzaa, waogopa kuzaa, we huna uwezo wa kutoa riziki. Mwenye kutoa riziki, mwenye kulea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ndoa zetu ziwe nyepesi, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie watoto wetu wawe wenye kuoa na kuolewa kwa haraka. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.